Ni surprise sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza yani sijui nisemaje kwa sababu kwanza wamenisurprise sana. Yani Akida ni No More Jokes wamenisurprise, lakini kikubwa mimi kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yote, Jara Junior, Akida, Rhino sana sana na wengineo kwa sababu mimi nafanya, yaweza kuwa nikaa nafanya kawaida vitu ambavyo navifanya, lakini kumbe kuna watu ambao wanaona zaidi ya, wana uwezo wa kuona beyond, wana uwezo wa kuona mbali sana. Rhino mara nyingi anakuwa ananiambia, da, ndugu yangu jua una kitu kikubwa sana, tufanye kama na makomedi wengine wanaofanya. Kaambia ndio hivyo, sababu una ubunifu, mara leo umekuja na mchambuzi wa Insta, mara leo umekuja na hiki, ila tume Mungu atakusaidia. Tukasema da bro, ndio hivyo tunafanya fanya. Lakini kaka wewe unafanya fanyaje? Akaja nikamwambia ninavyofanya, akasema da, wewe unapambana sana, na mimi napambana, lakini unapambana sana. Hebu kwa tutafanya kitu, lakini jamani niwaambie tu, hawezi amini. Mimi sikujua kama kutakuwa hivi vitu. Yaani kanifuata tu leo jamaa bwana, wewe mwanangu, ujue leo siku yako. Nasema siku yangu nini? Njoo nimelala, kaja akaniamsha, akanifuata, oh, twende huko. Kama da mwanangu hata chai sijanywa, ndio maana maji nimeshindwa kunywa. Umeona? Kazi fresh. Kuja hapo unaona ndugu yangu hivyo vitu kama hivi na kuja ni surprise. Mimi sijawahi kuwa mkubwa kiasi hiki, yani kwenye bana kama hivi, lakini nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu, mshukuru bosi wako tu hapo.
Nashukuru sana bosi Akida, nashukuru manager JR Junior. Mungu awabariki na nihakikishie tu kwamba tafanya vitu vingi kwa sababu jamaa mimi nilikuwa najua bana mimi nina idea kubwa, kumbe kuna watu ambao wana idea kubwa zaidi yangu. Jamaa ameonyesha vitu ambavyo da bwana, kwanza sasa hivi naomba kama mjawahi kunifuatilia basi nifuatilieni, mtaona tofauti kati ya mkali wenu na mkali wenu wa No More Jokes, mkali wenu wa Akida OG. Asanteni sana, nawapenda sana.